Naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, tumewaita hapa leo sisi wa Machinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa msimamo wetu na mwelekeo wetu sisi kama machinga wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu suala zima la maandamano ambayo yameitishwa na kaka yetu Bwana Freeman Aikaeli Mbowe. Sisi kama wamachinga na wafanyabiashara ndogo ndogo wa mkoa wa Dar es Salaam hatuungi mkono maandamano kwa sababu kwanza tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya juhudi kubwa ya kuweka maridhiano ya kisiasa. Ameweka maridhiano kwa lengo la kuweka uwanja mpana wa kujadiliana kwamba jambo lolote lile ambalo kwamba ni chama tawala, vyama vya upinzani, wananchi kwa ujumla wanaona kuna eneo mambo hayako sawa, tunarudi mezani tunajadiliana. Sisi wamachinga tuna changamoto nyingi, tuna uhaba wa masoko ya kufanyia biashara, tuna uhaba wa fursa mbalimbali kama mikopo na vitu vingine, lakini hatuwezi kuandamana. Kwa sababu gani? Mamlaka imeruhusu uwanja wa majadiliano. Kwa hiyo tunapokuwa na changamoto yoyote na mahitaji yoyote, tunazungumza na wakuu wetu wa mikoa, tunazungumza na wakuu wetu wa wilaya, tunazungumza na wakurugenzi na taasisi mbalimbali, kwa sababu tunaamini mahitaji yoyote, changamoto zozote, jambo lolote zuri au baya linatatuliwa kupitia mazungumzo. Kwa hiyo tuko hapa kufikisha ujumbe wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tunahitaji utulivu kwenye masoko yetu, tunahitaji amani kwenye nchi yetu ili wateja wetu waweze kuja kwenye masoko tuweze kufanya biashara zetu. Tukumbuke kwamba maisha ya machinga yanategemea shughuli za kila siku, atoke nyumbani aje sokoni atafute riziki. Kwa hiyo hatuhitaji maandamano kwenye maeneo yetu ya masoko, kwenye miji yetu, kwa sababu kufanya hivyo ni kuzuia wamachinga kutafuta riziki zao, lakini pia ni kuzuia wateja wetu kutoka majumbani kuja kufanya manunuzi. Lakini wenzetu, kaka yetu amekwenda mbali zaidi, amezungumzia habari kwamba wako tayari hata kumwaga damu. Tunasema damu ya kijana yeyote wa Kitanzania ni ya thamani, inahitajika kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo tunashauri kama kuna changamoto yoyote kwenye uhitaji wa katiba, kwenye uhitaji wa fursa yoyote ile, kwenye mikopo ya wanafunzi nchi na mambo mengi, kwenye mambo ya wafugaji, meza majadiliano, bunge kupitia utungaji wa sheria na kubadilisha kanuni mbalimbali ndio mahali sahihi pa kuweza kutatua changamoto yoyote wa Tanzania. Hatuamini katika maandamano, bali tunaamini katika majadiliano kama taifa.
Mwenyekiti wa Machinga Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa Machinga katika eneo la Kariakoo. Mheshimiwa mwenyekiti wa Machinga katika mkoa wa Dar es Salaam amezungumza kwamba kuna chama cha Chadema wameitisha maandamano tarehe 24. Na mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa Machinga katika eneo la Kariakoo na ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania, nitoe rai kwa wamachinga kwa sababu wamesema wao wanaanza katika mkoa wa Dar es Salaam, wakimaliza wanaenda katika mikoa mingine. Kwa hiyo ni waombe wa machinga wenzangu nchi nzima, mikoa yote Tanzania, tusiunge mkono maandamano. Tumeona Mheshimiwa Rais ametoa fursa za kibiashara, ameweka milango wazi kwa wakuu wetu wa mikoa na wakurugenzi pamoja na wakuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo milango iko wazi, fursa iko wazi ya kuzungumza. Kwa hiyo sisi tarehe 23 na tarehe 24 Mheshimiwa wetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema ni siku mbili za kufanya usafi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akituomba, tuko lazi sisi kushiriki katika shughuli ya usafi na jamii na vyombo vingine vyote ambavyo vitashiriki tarehe 24 tarehe 23. Kwa hiyo sisi kama wamachinga nchi nzima hatuungi mkono maandamano. Mwenyekiti amesema hapa wamachinga tuna shida nyingi. Kwa hiyo watu wa kwanza ambao wangeanza kuanzisha maandamano ni sisi wamachinga, lakini fursa zipo, tunazungumza na viongozi wetu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo yetu. Tumeona kwamba masoko yanajengwa kidogo kidogo, sio sana, lakini wamachinga tumeendelea kuwa wavumilivu. Kwa hiyo tunawaomba wamachinga nchi nzima tusishiriki haya maandamano, tukae na viongozi wetu wa serikali tuhakikishe kwamba tunaijenga nchi yetu. Mwenyekiti amesema thamani moja ya Mtanzania ni thamani kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima tunaamini katika meza ya mazungumzo. Kwa hiyo hatuko tayari kuandamana na tunaomba wenzetu wasiandamane. Lakini tumeona Kiongozi wao mmoja ambaye leo na jana tumemuona akishika bendera ya taifa na tuliamini yeye ndiyo chachu ya maandamano. Kwa hiyo pia tunashaka na kundi lao na chama chao. Kwa nini mwingine anaunga mkono nchi, yupo kule kwa ajili ya timu ya taifa, mwingine anaitisha maandamano? Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunajiuliza kwamba sasa yupi ambaye ni Mtanzania halisi ambaye anatamani nchi yake isonge mbele. Kwa hiyo sisi wamachinga tuko tayari kuiunga mkono serikali, tuko sambamba na Mheshimiwa Rais kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwetu nyingi ambazo zinaendelea na tuna wizara ambayo inatushughulikia mambo yetu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, matamko yetu sisi kama wamachinga hatuko tayari kuandamana.
Naitwa Farida Nurdini Mohamed, mwenyekiti wa Wamachinga wilaya ya Kigamboni, kwa niaba ya wenyeviti wa Wamachinga wilaya tano zote za mkoa wa Dar es Salaam. Ninaungana na mwenyekiti wangu wa mkoa Namoto Yusuf Namoto, pia naungana na makamu mwenyekiti wa Machinga Taifa. Sisi kama wenyeviti wa wilaya zote tano hatuko tayari wamachinga wetu wa wilaya zetu waingie kwenye maandamano. Tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutambua sisi machinga, akatupa wizara kama kundi maalum, akaenda mbali zaidi. Sisi wamachinga leo tumethaminika, tuna umoja na tuna taasisi mpaka mabenki yameweza kukopesha wamachinga. Kama kuna mtu anataka kuandamana, tunaamini mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama, ni mlezi, milango yake iko wazi, na alipoingia tu madarakani ameruhusu demokrasia. Hawa wapinzani wamekaa na Mheshimiwa Rais, wamezungumza naye na wamepeleka kile ambacho anakitaka. Tukienda mbali zaidi, huyo alioitisha maandamano leo tayari alikuwa na kesi nyingi mahakamani, lakini Mheshimiwa Rais alifuta kesi zake zote. Kwa hiyo sioni sababu ya yeye kuandamana akati ana fursa ya kumwona rais, yeye pamoja na chama chake wakafanya mazungumzo, wakazungumza, wakafanya maridhiano ya amani kabisa. Na niwaombe wamachinga wote wa wilaya zote tano, tusiruhusu mdudu yoyote avunje amani yetu. Amani yetu ni ya thamani zaidi, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mkoa, damu ya mtu mmoja ina thamani zaidi. Sisi nchi yetu imetawaliwa na amani na upendo. Naamini katika meza ya maridhiano na majadiliano. Machinga, fursa sahihi ya kukuza uchumi wetu.